Leo nataka mjue waumini kwamba hii mambo kuwa na mke mmoja, hakuna sehemu Biblia imesema uwe na mke mmoja. Sema ni mpango wa shetani tu, ndio maana unasema una mke mmoja, una mabamedi 70, ni dhambi kubwa. Huyu ni mke wangu wa kwanza. Hebu kalete mke mwenzio hapo wa pili ili watu waone. Hili kwa sababu watu wanachukulia kama kawaida. Wanachukulia kama kawaida, lakini hamna kitu kibaya kama kumwongopea Mungu. Ukimwongopea huyu sasa, huyu ni mke wangu wa pili. Huyu ni mke wangu wa pili. Sasa wewe hebu mlete wa mwisho, mdada wa mwisho, ili ujue kabisa kwamba kuwa na wake wawili sio dhambi. Unakuwa na unasema una mke mmoja, mabamedi 70, unamwongopea Mungu, Mungu anakuona. Na wewe mchungaji unachukua sadaka na nini, Mungu anawaona. Kwa hiyo acheni kusema uongo. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Selemani alikuwa na wake 1000. Huyu ni mke wangu wa tatu. Kwa hiyo nenda mama kapumzika. Kwa hiyo waumini mjue, hakuna sehemu Biblia imesema hivyo. Sema kwamba mashetani wanatengeneza ushetani ili dunia hii iharibike, ili malazi yawe mengi. Ukisoma Biblia, Selemani alikuwa na wake 700 na masuria 300, jumla 1000, lakini alikuwa kipenzi wa Mungu. Na ukisoma unakuta Yakobo baba wa Israeli alikuwa na wake wanne, mtu na dada yake, na alikuwa na mausigeri wawili, vijakazi wote akazaa nao, ndio ikapatikana kabila la Israeli. Sasa hii habari ya mke mmoja imetoka wapi? Eti wewe muumini wangu, imetoka wapi? Kwa hiyo mimi nataka muumini wangu muwe wa kweli. Unaposema mke mmoja afu Bamedi huyu Bamedi huyu machangudoa nini, huo ni ushetani. Acheni kabisa, mnamkosea Mungu. Maana mikosi na nani, unashangaa umetumbuliwa kumbe kwa ajili ya uchafu. Mke mmoja unatoa kiapo na mke mmoja wakati una wake 800. Acheni uchafu huo, acheni wachungaji kuwaongopea watu, acheni kabisa nyinyi waumini kuwa wanafiki. Huo ni unafiki mbele za Mungu, ni unafiki mkubwa sana. Ukimwi unaongezeka, watoto wa nje wanaongezeka kwa sababu watoto wa mtaani wanaongezeka kwa sababu ya unafiki kama huo hapo. Kwa hiyo mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, hakuna sehemu Biblia imesema hivyo kwamba uwe na mke mmoja. Zile ni propaganda tu, propaganda tu.